Tunamshukuru Mungu
We thank God
kwa kazi yote anatenda mahali hapa.
for the work He does.
Sifa zimrudi Mungu. Heshima na utukufu ni zake muumbaji wetu. Mpige Yesu makofi. Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Ninakwenda kumshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi muhimu
I thank God for giving us this time.
ya kuendelesha somo hili la familia. Maana hii inakuwa juma yetu ya tatu sasa
This is our third week
ambao tunajikita katika kufundisha familia.
learning about the family.
Na tunaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na atakwenda kusaidia.
And I believe our God is faithful and He will help us.
Naamini kutaonekana mabadiliko makubwa katika familia.
I believe there will be great changes in the family.
Maana Mungu akilituma neno, licha ya Mungu ili watu wapate mabadiliko makubwa.
For if God sends a word, His purpose is for transformation.
Kwa hiyo bila kuponda muda, tutakwenda kusimama. Tutakwenda kusimama. Tusimame kwa heshima kubwa. Haleluya. Haleluya. Tutachukua kitabu cha Waefeso
We'll take the book of Ephesians.
6:1-4. Lakini maandiko yetu ambayo tulisoma juma jana ilikuwa Waibrania 12:14 kuendelea mpaka 15. Hapo ndiko kwenye kuwa andiko letu kubwa. Lakini juma jana tena tukasoma Wakorinto wa kwanza 12:12 hadi 17. Leo tutasoma kwa ufupi Waefeso 6:1 hadi 14.
Tunasoma Efeso sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Jiandae wa Kiingereza naye. Ndiyo.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Karibu Kiingereza.
Ephesians chapter 6, verse 1 to 4. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instructions of the Lord. Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sema yetu kubwa,
Our great message,
jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo kwenye familia.
how to overcome stress in the family.
Na hii ni pointi yetu ya pili ambapo tulianzisha hiyo jana, juma jana.
This is our second point we started 2 weeks ago.
Pointi ya kwanza ilikuwa na kuondoa chochote kinaweza kuharibu amani ya familia.
The first point was removing anything that would destroy the peace in the family.
Na pointi ya pili ambayo tulianzisha juma jana ikuisha ni kutambua thamani na umuhimu wa kila mwanafamilia.
And last week we spoke about recognizing the value and importance of every family member.
Tukaingia tukaonesha thamani ya baba kwenye familia.
We showed the value of the father in the house.
Tukasema baba ni mtu wa muhimu sana kwenye familia.
And we say the father is crucial to the family.
Baba ni kichwa cha familia.
It is that they're the head of the house, the family.
Baba wanatakiwa kupewa heshima zao,
And the fathers must receive their value and honor
maana ni wao wanapambana kwa ajili ya familia.
because they fight for the family.
Na tukasema wababa watambue jukumu lao
And we said for them to know their roles,
ili wasiingize misongo ya mawazo kwenye familia.
that they don't bring stress into the family.
Wakati baba anashindwa kuchukua jukumu lake,
When the father fails his responsibilities, that is when stress begins in the family.
ndipo misongo ya mawazo inaanza kwenye familia. Tukaenda na nafasi ya mama kwenye familia.
We spoke about the mother in the family.
Tukasema mama ndiyo mjenzi wa familia.
We said the woman is the builder of the family.
Ni mjenzi anayejenga familia kwa kufundisha watoto maadili mema ili wampende baba yao na wapendane wao kwa wao watoto.
They build by teaching the children good morals, that they can love their father and love each other.
Tukasema mama ana nafasi kubwa kama Roho Mtakatifu.
We said the mother, the woman plays the role of the Holy Spirit.
Tukasema mama anakuja kuleta faraja katika familia.
We say she brings courage to the family.
Mama anakuja kujenga familia.
She builds the family.
Yaani yeye ni mjenzi kabisa.
She is a builder.
Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakwenda kutambua thamani ya wazazi na watoto.
And today we'll see the value and importance of parents and children.
Ndio kwa maana tunasoma katika kitabu hiki cha Waefeso.
That is why we read Ephesians.
Maandiko yanatuambia kwamba enyi watoto,
Scripture says, children,
muwatii wazazi wenu katika Bwana, maana hili ndiyo haki.
obey your parents in the Lord, for this is right.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Honor your father and mother,
ambao ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
which is the first commandment with the promise,
upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
so that it may go well with you and on earth.
Na mstari wake wa mwisho ini nasema, nanyi wazazi msiwachokoze watoto wenu,
And the last verse says, parents, do not exasperate your children,
lakini muwalee katika Bwana.
but bring them up in the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia sote hapa,
Therefore, we all see here,
kila mtu alizaliwa na baba na mama.
everyone was born with a parent, mother and father.
Yaani kila mtu ni mtoto
Everyone is a child
kwa mama yake, kwa baba yake.
to their father and their mother.
Hata mimi nina mama,
Even I have a mother and a father, and I am a child.
nina baba, na mimi ni mtoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mama yangu na baba yangu naye nao ni watoto kwa wazazi wao.
And my parents are also children to their parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa maandiko yanatuambia kwamba
Scripture tells us,
henyi watoto muheshimu wazazi wenu.
children, obey your parents.
Tunakwenda kuangalia thamani na muhimu wa mzazi kwanza,
We see value, the value and importance of parents.
na kisha tutaingia katika thamani na umuhimu wa mtoto.
And then we'll continue with the value and importance of the children.
Na tutaingia katika wazazi wote kama vile wakwe, tutaingia huko Mungu akitupatia neema.
And afterwards, we'll speak about in-laws as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona mzazi ni mwakilishi wa Mungu kwa mtoto wake.
We see a parent is a representative of God to the child.
Mezali 1:8-9 inasema,
Proverbs 1:8-9 says, listen, my son, to your father's instructions, and do not forsake your mother's teaching.
sikiliza mwanangu mausia ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Hapo tunakwenda kuyaona kwamba wazazi ni kama sauti ya kwanza ya Mungu kwa mtoto.
Here we see parents are the first voice of God to their child.
Amen.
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 Mungu anawapa wazazi mamlaka
God has given parents authority
ya kuwafunza watoto maadili mema.
to teach children good morals.
Mzazi ni mlinzi na mwalimu wa mtoto.
A parent is a teacher and protector of their child.
Mezali ya 22:6 inasema,
Proverbs 22:6 says, train up a child in the way they should go,
mlee mtoto wako kwa njia ipasavyo, hata akiwa mtu mzima
that as they grow older,
hawezi kuacha hiyo njia.
they will not forsake that path.
Mzazi anajenga mtoto,
A parent builds up their child,
anajenga mtoto kuanzisha maisha yake ya kiroho kama msingi
beginning with the foundation of their spiritual life, of having good character,
wa tabia njema, maendeleo na Kujua kufanya kazi.
And teaching them to work.
Ina maana mzazi hapa anaonekana ni mlinzi tena mwalimu wa mtoto.
It means a parent is seen as a protector and a teacher of the child.
Pia mzazi ana nafasi ya kushauri mtoto na kumwonya
And a parent has a great place to advise the child and warn them and pray for them.
na kumwombea. Mzazi ni mtoaji na mfano bora kwa mtoto.
A parent is a giver and a good example for a child.
Tukisema mzazi ni mtoaji,
We say parents are providers.
anatoa chakula kwa watoto,
They provide food for the children.
anatoa maisha yake kwa kulea watoto, kwa kuchunga watoto.
They give their lives to take care of their children.
Mzazi anatumika kazi ili watoto wapate kusurvive.
A child works so their children can survive.
Mzazi anaelimisha watoto ili wapate kumjua Mungu.
A parent teaches their child to know God.
Hayo yote ni utoaji wa mzazi kama jukumu ya mzazi kwa mtoto.
All of that is the dedication of the parents as the responsibility of parents to children.
Ina maana mzazi ni mtu wa muhimu sana kwa mtoto.
It means that a parent is valuable to their child.
Ndio kwa maana Mungu anatoa maagizo kusema kwamba watoto wanapaswa kuheshimu wazazi wao.
That is why God brings instructions saying that children must honor their parents,
Watoto wanapaswa kuheshimu wazazi wao,
that they must honor their parents,
maana ni wa Mungu wao hapa duniani.
for they are their gods here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana mara nyingi watoto
That is why many times children, when they look at their parent, they learn something.
wanapoangalia mzazi wanajifunza kitu. Wanajifunza kitu.
They learn something.
Kikuwa kizuri, mzazi anaenda vizuri, mtoto atajifunza mambo mema.
If a parent does something well, their child will learn good things.
Kikiwa kibaya, mtoto atajifunza mambo mabaya.
If it's a bad thing, the child will learn bad deeds.
Ina maana mwalimu wa kwanza wa mtoto kabla hajaenda shule ama kwenye mazingira ya mji, mwalimu wa kwanza ni mzazi wa mtoto.
Meaning the first teacher for a child before entering the environment in school, the first teacher is the parent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana mtoto anakwenda kujifunza kwa kuona,
For the child learns by seeing, by hearing, amen, and by actions.
kwa kusikia, haleluya, na kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi anapokuwa mwombaji, mtoto naye atajifunza kuomba.
When a parent prays, a child will also want to learn to pray.
Kama sisi wanawake tunapenda kwenda kwenye jiko kupika chakula, na watoto wetu wa kike nao wanapoangalia wazazi wanapika, nao wanajifunza kupika hivyo hivyo.
As women, we love to go to the kitchen and cook. And our daughters, when they see their parents cooking, they also learn from them as well.
Ina maana nataka kusema kwamba mzazi ndiyo mwalimu wa kwanza wa mtoto.
I want to say that a parent is the first teacher of their child.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo inatupasa kulea watoto kwenye njia ipasayo, kwenye njia ipasayo.
Therefore, we must raise our children in a way that is good, in a way that is just.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wazazi oye!
Parents,
Wazazi oye!
parents.
Mungu ametupa watoto kama zawadi.
God has given us children as gifts.
Inatupasa tuwalee, maana ndicho kizazi cha kesho.
We must cherish them because they're tomorrow's generation.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Na ndio kwa maana tunaweka magrupu hata ndani ya kanisa ya watoto, kwa sababu kuwazoesha watoto wakiwa watu wazima wataacha kumwabudu Mungu.
And that is why we have the kids group in the church, to get the children used to worshiping God. That way, when they grow older, they won't stop.
Najua katika generation ya leo
I know in today's generation,
watoto wengi wanaharibika.
many children are destroyed.
Shetani anawinda watoto ili atake kuua watoto, future za watoto,
The devil attacks the children to kill their future.
na anawaua kwa njia ya simu, anawaua kwa njia ya iPad, anawaua kwa njia ya TV.
And he attacks them through phones. And he destroys them through the iPads. And destroys them through TVs.
Unapokamata mtoto yako na unampa simu kila wakati, haujui ni kitu gani anatazama kwenye simu.
When you take your child and you give them a phone every time, you don't know what they're watching on that phone.
Kwa hiyo ninaomba mzazi, be careful.
Therefore, a parent must be careful.
Angalia kizazi chako kiko kinaelekea wapi.
Look at where your generation is headed.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Katika ile simu watoto wamejifunza vitu vingi ambao vitu hata wewe mzazi haujui.
On that phone, children learn many things that even you as a parent may not know.
Watoto wanaona vitu vya aibu kwenye simu.
A child can See shameless things on the phone
Watoto wanakutana na mapepo makatuni mabaya kwenye simu.
and meet certain cartoons that are bad for them on the phone.
Kwa hiyo inaomba mzazi mfunze mtoto yako mambo mema, muoneshe mlango wa kanisa, hata watoto waimbe na watoto wenzao.
Therefore, as a parent, teach your child good morals. Show them the way to church. Let the children sing with other children.
Wakiwa watu wazima hawataacha njia hiyo.
As they grow older, they will not forsake this path.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mzazi, inakupasa kufundisha mtoto hata ndani ya kanisa, inakupasa ufundishe mtoto ili ajue mahali alipo, maana kuna watoto wengine wanakuja kanisani hawajue kama wako kanisani.
A parent must teach their child, even in the church. You must teach your child to know where they are. For there are other children who come to church, not knowing they are at church.
Mtoto anaingia kanisani vile alikuya, unampatia simu tii mpaka ibada inaisha, hajue kama iko wapi, na hiyo inakwenda kuaffect brain ya mtoto.
A child enters, the way they came, you give them phone until the end of service. They don't know where they are. And that affects the brain of a child.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kwanza ile tu kuangalia tu sana kwenye foni inaharibu akili ya mtoto, maana akili yake bado ingali teketeke, ubongo wa mtoto uko teketeke.
Just watching the phone every time can destroy the brain of a child because they're still vulnerable. Their brain is still vulnerable.
Wakati unampatia simu, we anaikana simu, brain ya mtoto inaenda kuharibika.
When you give them a phone constantly, their brain can be destroyed.
Watoto wengi wanapata magonjwa mabaya kwa ajili ya simu.
And many children get sick because of this.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaenda kisayansi, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kwa hiyo nataka kusema mzazi, wewe ni mwalimu wa kwanza wa mtoto.
Therefore, I want to say, the parent, you are the first teacher of your child.
Haleluya.
Amen.
Msaidie mtoto.
Help your child.
Hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu na ni zawadi ambayo Mungu amekupa.
That is a blessing from God and a gift that God has given you.
Haleluya, mpige Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Thamani na umuhimu wa mtoto.
The value and importance of children.
Watoto ni urithi kutoka kwa Mungu.
Children are blessing from God.
Biblia inasema katika Zaburi ya 127:3,
Psalms 127:3 says,
watoto ni urithi ukahao kwa Bwana,
children are a heritage from the Lord.
uzao wa tumbo ni thawabu.
Offspring a reward from him.
Inamaanisha kwamba watoto ni furaha ya familia.
It means that the children are the joy of the family.
Watoto pia ni zawadi, wanastahili kutunzwa vizuri.
They're also a gift. They deserve to be treated well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watoto ni zawadi, watoto ni furaha ya familia, wanastahili kutunzwa vizuri.
Children are a gift. They are the joy of the family. They deserve to be treated well.
Hakuna mtu anayepewa zawadi na ile zawadi anaiharibisha.
There's no one who's given a gift and they destroy that gift.
Kila zawadi yoyote mtu anapewa, ile zawadi mtu anaichukua na valee.
Every gift one is given, you take it with value.
Ndivyo wazazi wanapashwa kulea watoto.
That is how parents are required to raise their children.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu, hata wakiwa watu wazima hawataliacha hiyo neno.
Amen. By the word of God. By the word of God. Even as they grow older, they will not forsake the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona watoto ya pili.
We see children, secondly, are seed of the next generation.
Watoto ni mbegu ya kizazi cha kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi anapewa kufundisha mtoto maadili mema mazuri, kwa sababu anaandaa mtoto yake kuwa kizazi cha kesho kizuri.
A parent is given, must invest in good morals to the children because they are preparing them to be a good generation for tomorrow's society.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapomlea mtoto vizuri, hatakuwa baraka kesho kwako na atakuwa baraka kwa watu wengine.
When you raise your child well, there will be a blessing to you and a blessing to society.
Mtoto wakati angali kwenye tumbo, utamsema ni wa kwako, lakini anapozaliwa ni mtoto wa watu wote, ni mtoto wa watu wote.
When a child is in the womb, you will say they're your child. But when they are born, they are child of the village. They are child of the people.
Na ule mtoto kuwa vizuri, anaomba kutengenezwa, na anatengenezwa na mzazi, anatengenezwa hata na kanisa, anatengenezwa hata na watu ambao wako karibu, majirani.
And that child to turn out well, they require preparation. And they are prepared by their parents. They are prepared even by the church. And even by neighbors who are near them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa Kwa hiyo ni baraka mtoto.
Therefore, a child is a blessing.
Wakati unapotengeneza mtoto kuwa mzuri katika mafundisho mema,
When you prepare your child well in good morals,
unajitengenezea pia na wewe furaha ya kesho.
you're also preparing yourself joy for tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi ya 11:3 inasema kwamba, nataka mzazi usikie hii neno.
Psalms 11:3. It says, I want parents to listen to this.
Inasema kama misingi ikiharibika,
It says, when the foundations are destroyed, what can the righteous do?
mwenye haki atafanya nini? Kama msingi wa mtoto wako ukiharibika,
When the foundation of your child is destroyed,
atakuaje katika maisha yake ya kesho?
how will that child turn out tomorrow?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana kuandaa mtoto wako, kumfundisha mambo mema, kumfundisha hata kazi za mikono, ile ni kumsaidia mtoto wakati atakuwa mtu mzima, wakati wewe hautakuwako wewe, yule mtoto ataweza kujibeba peke yake, kwa sababu mzazi ulimfundisha, ulimsaidia.
It means preparing your child, teaching them good values, even teaching them how to work. That is helping the child as they grow older. When you will no longer be there, that child can take care of themselves because a parent, you taught them, you helped them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Mithali 30 kinasema, aseme pendeleo inaharibisha,
Proverbs 23 says, amen. It says favoritism destroys.
pendeleo inaua.
It kills.
Kuna wakati mzazi anapendelea mtoto sana na panafika kuharibika.
There are times the parents, they favor a child so much to the point they destroy them.
Mungu anakwenda kukudai, anakuambia mtoto ni urithi kutoka kwako kwa Bwana, na ni baraka yako ya kesho, maana ndiyo itakuwa mrithi wako wa kurithi kizazi chako cha kesho.
God asks of you, and he asks of that child is a heritage from the Lord. And they are tomorrow's blessing. Meaning they will inherit your generation tomorrow.
Ukichukua leo na uzembe kwa kulea mtoto, mimi ninakwambia hiyo TV unamwachia mtoto, hiyo iPad unamwachia mtoto, ndio itakuwa makofi kwako kesho.
If you take today as a regular day, I tell you the TV you're leaving for the child, the iPad, will be something that strikes you tomorrow.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Mimi nilitembelea nyumba moja, nikaona kuna mtoto anachukua vitu anaweka kwenye toilet.
I walked to a certain house and I saw a child take things and put it in the toilet.
Mtoto wa miaka kama 5, 6, 7 iko anachukua vitu, masabuni, anamwanga, anafanya nini?
A child about 5, 6, or 7 years would take soap and many things and just put it in the bathroom.
Sasa nikaanza kujiuliza, huyu mtoto hivi vitu alivitosha wapi?
And I started asking, where did the child take this thing?
Nilipomuuliza mzazi, mzazi akasema anavionaka kule ku TV, kule kusimu njoo anaviona kaonaka na iko na fanya hivyo.
When I asked the parents, the parents said, they always see it on the TV, on the phone, and they're emulating it.
Tena mzazi iko aleze kabisa na furahi.
And the parent was just saying that confidently.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Haleluya.
Amen.
Tulee watoto katika njia ya Bwana.
Let's raise our children in the way of the Lord.
Tuwafundishe watoto neno la Mungu.
Teach them the word of God.
Tuwaoneshe mlango wa kanisa.
Show them the way to church.
Tuwasome nao neno la Mungu.
Teach them and read with them the word of God.
Tuombe pamoja nao.
Pray with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni mbegu.
Because they are a seed.
Tuko tunapanda mbegu kwa watoto.
We're sowing a seed into our children.
Tatu inasema watoto ni kioo cha familia.
Thirdly, children reflect the family.
Watoto ni kioo cha familia.
Children reflect the family.
Tabia ya mtoto mara nyingi inaonesha mazingira na malezi ambayo anayolelewa.
A child behavior oftentimes reflects the environment in which they were raised.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema mtoto ni kioo cha familia.
I say a child is a reflection of the family.
Tabia ya mtoto mara kadhaa,
The character of a child oftentimes, despite them emulating other environments,
malgre atakopa kufasi nyingine, lakini tabia ya mtoto inakuwa na reflect ile malezi ambayo anayolelewa.
but their character reflects their upbringing and environment.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mzazi, unapojenga hofu ya Mungu
A parent, when you build in the fear of God, when in your child,
kwenye mtoto yako, unajenga jamii njema
you are building a good family
yenye baraka katika dunia hii.
of blessing to society.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Mpigie makofi basi Yesu.
Clap for Jesus.
Baraka za watoto.
The blessing of children.
Mzazi ni chanzo cha baraka ya mtoto.
Parents are the source of blessing for their children.
Ndio kwa maana tunaomba na tunafundisha, jijengee tabia mtoto wowote huko mahali hapa wa kuheshimu mzazi wako.
That is why we're asked, we teach and we pray, build a character. Every child who's in this place, build a character of honoring your parents.
Amen.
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 Nataka kusema kwa mtoto,
I want to say this to a child.
kumheshimu mzazi sio ombi tutakuomba uheshimu mzazi wako,
Honoring your parents is not something we're asking of you.
lakini kuheshimu mzazi ni amri
But honoring your parents is a command
ambayo Mungu mwenyewe ndio anatoa.
that God gives.
Kutoka 20:12 inasema, heshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi hapa duniani.
Exodus 20, 22, 12, it says, honor your father and mother, that your days may be prolonged here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana heshima ni pamoja na kumsaidia mtoto, ni kumsaidia mzazi.
It means that honor, it also helps the parent.
Kumheshimu mzazi yako ni pamoja na kumtii na kumsaidia.
It is to honor your parents. It goes along with obeying and helping your parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangalia katika hapa Marekani.
We see here in the U.S.
Yeah.
Amen. Amen. Amen.
Tunaangalia hapa Marekani,
Here in the America,
tunakaa katika nyumba ambazo zinalipa bei kubwa.
we sit in houses that are expensive.
Na sisi wazazi wa Kiafrika tuna watoto wengi.
And as parents, we have many children.
Tulisikia hapa watoto ni urithi wa familia na ni baraka kwa watoto.
We heard here that children are heritage and blessings.
Na tunapokuwa na wale watoto wengi, tunahitaji wale watoto kesho watusaidie.
When we have many children, we want them to help us tomorrow.
Mzazi anataka mtoto yake amsaidie.
A parent wants their child to help them.
Kwa hiyo inakupasa wewe mtoto kumtii mzazi wako na kumheshimu ni njia ya kumsaidia, msaidie.
As a child, you must honor your parents and obey them through the way of helping them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umsaidie mzazi wako ili kuepukana na msongo wa mawazo.
Help your parents to avoid stress.
Mzazi wako hataweza peke yake.
Your parents can't do it on their own.
Inaomba wewe mtoto utumike na ufanye kazi kabisa na ile kipato chako, usaidie hata mzazi yako kulipa hata bile.
As a child, you must work and help with what you can to help your parents even pay the bills.
Ile itamfanya mzazi wako kuishi maisha marefu.
That will help them live a long life.
Maana wakati anapofikiria mabile inaleta msongo wa mawazo.
Because when they think about bills, it brings upon stress.
Wakati anaona bile ya maji inakuja, anaona bile ya gazi inakuja, anaona mambo ya chakula inakuja, na watoto tayari wamekwisha kukua na wengine wanatumika na wanashindwa kumsaidia mzazi wao.
When they see the water bill comes, they see the gas bill comes, and food bill comes, and the children have already gone old and are working, but they fail to help their parents.
Ile inaua wazazi wengi na misongo ya mawazo.
That causes many parents to have stress.
Wazazi wengi wanafia kwenye vitanda na misongo ya mawazo kwa sababu wanashindwa wafanye nini.
And many parents die with stress
Kwa hiyo ninakuomba mtoto uliye mahali hapa, kijana, saidia baba yako na mama yako, msaidie katika kazi zote anazozifanya ili upate na wewe maisha marefu hapa chini ya jua.
because they don't know what to do. Therefore, a young person in this place, help your parents in all the works they're doing, that you can also live long here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Kila mtu anazaa mtoto kwa sababu amsaidie.
Everyone births a child so they can help them.
Ndio kwa maana Biblia inasema kwamba nasema ni urithi ambayo Mungu ametupatia, amewapa wazazi.
That's what the Bible says, they are heritage that God has given to parents.
Kwa hiyo ninataka kukuambia mtoto yeyote mahali hapa, kijana yeyote mahali hapa, na yeyote anayenifuatilia, heshimu mzazi wako ili maisha yako yawe marefu duniani, upate kumsaidia.
I want to tell you a child who is here, a young person in this place, and everyone following me, honor your parents that your life can be long. Help them.
Tunakuwa na proverb ambayo inasema katika lugha ya Kibembe, inasema kwamba mda mlengi alatamuke ocho asoka, tumbo ambayo iko na njaa haisemaki mambo mazuri.
We have a proverb that says in Kibembe, amen. It says a stomach that is hunger does not speak good things.
Mzazi wako atakusemea mambo mema kwa vile unampatia, kwa vile unamsaidia, ndivyo mzazi atasema Mungu akubariki mwanangu.
And your parents will speak well for you because of how you've helped them. That's when they will bless you.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Mtoto watu haukuliwaki vijana.
A child cannot be eaten.
Hallelujah.
Amen.
Ni baraka hatutakukula, lakini mtoto tunatamani Matunda yako usaidie mzazi wako
Your blessing, we won't eat you. But you desire your fruit to help the parents.
ili msongo wa mawazo usimuue mapema.
That stress does not kill them early.
Bado unahitaji mashauri ya mzazi.
You still need advice from the parents.
Mzazi anataka kushaurie.
The parents wish to advise you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kijana yeyote, fanya kazi kwa mikono, saidia mzazi kulipa mabili, is too much.
Therefore, a young person who's working, help your parents pay for the bills if it's enough.
Tuepukane na misongo ya mawazo Marekani.
To avoid stress in America.
Saidia wazazi, saidia wazazi, vijana oye, saidia wazazi.
Help your parents, young men.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Fanya kazi usaidie mzazi wako, sio unakuya tu where is food, unaenda kumafika unapakula, haujue kama iliuziwa wapi.
Work and help your parents. Now you just come and ask for the food. You go to the kitchen not knowing where the food was bought.
Where is shower, unaenda kushawa kunawa, haujue kama balilipa bili ngapi.
Amen.
Simu nyumba leo muko joto, haujue balilipa ngapi. Saidia mzazi wako.
Help your parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe wazazi na watoto.
Praise the Lord, parents.
Hiyo ndio baraka.
Amen.
Haleluya. Mzazi wangu, mtoto wangu ananisaidia kabisa.
My child helps me tremendously.
Haleluya.
Amen.
Msaidie. Kwanza mzazi wako miaka ishaendelea.
Help them. Your parents, they continue to grow old.
Wewe ndio una nguvu wa kusaidia yule mzazi.
You're the one who is strong to help them.
Usikimbie majukumu mtoto.
Don't run from your responsibilities.
Saidia mzazi wako.
Help your parents.
Ndio upatapata baraka.
That's when you'll be blessed.
Mzazi anakesha iko na kuombea.
A parent stays up praying for you.
Mzazi anakesha kila wakati anakuombea mema.
They stay up wishing well on you.
Pengine ile gari ungekufa na ajali, lakini kwa maombi ya mzazi wako unapona katika ile ajali.
Maybe you would have died, but your parents' prayers have kept you well.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mzazi anakutegemeza kwa bingi ya uji wake tu.
Amen. A parent has protected you in many ways.
Ukikuta machozi ya mama gisi analia, baba anaombea watoto wake, mtoto una kila sababu ya kumsaidia mzazi wako.
If you see the tears of a mother and how they pray for their child, you have every reason to help your parents.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Usichukue makuta yako yote aseme tu inakuwa tu ya mafashion ya manguo. No, angalia kwenye uko nalala kunahitaji AC, kunahitaji wara, kunahitaji vyote.
Don't take all your money and just buy clothes. See where you are buying, they need AC. There's water needed and everything else.
Saidia mtoto, mama yako na baba yako.
Help your parents.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Asante sana kwa kunisikiliza hiyo.
Thank you for listening.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuongea sana juu ya vijana, watoto, vijana.
I want to emphasize on young people.
Epukana na razi ya mzazi wako.
Avoid bringing your parents' sorrow.
Usikuwe chanzo ya mzazi wako kuuzika.
Do not be the origin of sorrow to your parents.
Kuna wazazi wengine hawataki kusema, lakini walie machozi inalia kwenye moyo.
There are many parents who don't like to talk too much. But they are weeping within their hearts.
Na ili wakati mzazi wako analia ndani ya moyo, siyo baraka kwa mtoto.
And when your parent is weeping in their heart, it is not a blessing for you.
Inapasa mtoto chuma baraka kwa wazazi wako.
It is, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanaenda kwa mitume na manabii kulomba sema nibariki.
Others go to prophets to seek blessing.
Kwa taarifa yako ninakwambia hili, shika kwenye kichwa chako.
But I tell you this. Hold on to this.
Mchungaji hana na uwezo wa kukubariki kama mzazi wako hajakubariki.
Your pastor cannot bless you if your parent has not blessed you.
Hata kama mzazi wako wa kiroho, mimi Mama Riziki niko hapa, nitatamka baraka kwako itaenda hivi kama hauyatii mzazi wako.
Even as your spiritual parents, I am here. I can speak blessings for you and you don't go in the air if you have not obeyed your parents.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utii mzazi wako ndivyo nitatamka baraka na itakupata.
You must first obey your parents.
Bwana Yesu asifiwe.
That's when the blessings will follow you.
Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa mitume na manabii mitandaoni aseme nitamkia baraka.
Don't go to the prophets online to seek blessings.
Wende upige magoti kwa baba yako na mama yako akusaidie, akutamkie mambo mema, na atakutamkia kama unafanya kumtendea mambo mazuri, kwa hata kukula weye, hata kula weye.
Go to your parents to bless you, to speak well on you. And they will speak well if you are good. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kuna wengine wanaenda kwa mitume na manabii eti nibariki, nibariki.
Because many people go to prophets and say, bless me.
Hata kubariki kwa nini na wewe wenyewe unashindwa kufuata amri ya kumheshimu baba yako na mama yako kumsaidia?
How would they bless you if you fail to obey the commandment of respecting your parents?
Haleluya.
Amen.
Kanuni ya Mungu inafuata mkondo wake.
The commandments of the Lord.
Haleluya. Heshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and mother.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chuma baraka. Ni watoto wa nani wale? Watoto wa nani wale walipata walibarikiwa? Yakobo na Esau.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Isaka silikuwa baada ya kula, si njoo alianza kutamka maneno mema.
Esau was after eating.
Amen.
Amen.
Alitamka tu pabule. Unataka mzazi wako kutamkia baraka kwa bule.
Amen.
Wakati unaenda kukazi unaingiza mfuko, mzazi atakutamkia kabisa pabule. Mama, muemee leo. Mama, mulipe hii bili. Mama, njoo mzazi.
Mungu wangu, Mungu mbariki mwanangu, Mungu mlinde, Mungu msaidie mtoto yangu. Na hizi gisi mzazi kunasema itakupata.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka kuongea sasa juu ya wazazi wa ngambo mbili.
I want to speak about the second side of parenting.
Maana tuna wazazi wa ngambo mbili vijana.
Because we have parents on both sides.
Tuna wazazi wa ngambo ya bwana
We have parents on the father's side
na wazazi wa ngambo ya bibi.
and parents on the bride's side.
Haleluya.
Amen.
Sote hapa na mimi niko na mama yangu mkwe.
Even I also have my mother-in-law and my father-in-law.
Niko na baba yangu mkwe. Mwingine hivyo, kila mtu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
And everyone the same. Amen.
Hawa wote ni wazazi.
They're all parents.
Haleluya.
Amen.
Tunaomba kwa wazazi sasa, wanawake, wazazi wa ngambo ya pili wakwe.
Amen.
Itaongea, soma kitabu hiki msomaji, kitabu cha Ruta 1.
I will speak. Our reader read this book, Ruth 1,
Some kitabu cha Ruta 1:8 tu mstari 1, na usome kitabu cha Ruta 3:1.
verse 8, and chapter 2, 3, verse 1.
Tuangalie hapo juu ya wakwe tumalize tuombe. Ruta 1 mstari 1 tu wa 8 na Ruta mstari wa sura ya 3 mstari 1. Barikiwe sana.
Tunasoma Ruthu sura 3 mstari wa ngapi?
Sura ya 3 mstari 1 na sura 1 mstari wa 8.
Tunaanza sura ya kwanza mstari wa 8, kisha tunaruka sura ya 3 na mstari wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo.
Mstari 1 wa 8.
Neno la Mungu linasema hivi: Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
Soma hapo. Kisha Naomi akaambia wakwe wake,
Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Naruka 3 sura ya kwanza. Kisha Naomi akawaambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikitafutie raha ili upate mema? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni habari ya Ruta
This is the story of Ruth and Naomi.
na Naomi. Naomi alikuwa ni mama mkwe wa Ruta.
Naomi was Ruth's mother-in-law.
Na huyu Naomi alikuwa na wakwe wawili, wale kazi wawili.
And Naomi had 2 sons and 2 daughter-in-laws.
Amena.
Amen.
Na wakati walipokwenda huko katika hiyo nchi,
And as they were in this land,
mume wa Naomi alikufa,
their husbands died.
watoto wake wakafa,
And Naomi's husband died.
akabakia na wale kazi.
And she was left with her in-laws.
Kisha akaanza kuwashauria, akawaita,
She called them and advised them.
akawaambia, jamani,
She said,
mimi nishakuwa mzee na siwezi nikazaa tena.
I have grown old and I can't give birth again.
Naomba kila mtu ajielekeze aende kwao,
I ask everyone to go back to their homes.
pengine huko ataenda kuolewa huko, maana mimi sitazaa tena mtoto mwanaume.
Maybe there you will get married, for I won't give birth to another child.
Lakini mwelekazi mmoja Oprah akasema a, akaenda.
Oprah said she would leave, and she left.
Naomi akasema,
And Naomi said,
mama, mimi sitaenda.
Ruth said, I would not leave.
Kwenye utaenda njoo kwa mimi nitaenda,
Where you will go, I will go.
na kwenye utalala na mimi nitalala.
Where you will stay, I will stay.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Praise the Lord, Church of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruta akaambatana na mama yake mkwe, wakaenda naye.
Ruth went with her mother-in-law, and they went together.
Walipoenda katika nchi ya kwao,
As they went to their home,
huyu Ruta alikuwa msaada kwa mama yake mkwe Naomi.
Ruth became of great help to Naomi.
Shauri ya pili,
The second advice,
Naomi akamwambia, nataka wewe Ruta
Naomi said, I want you, Ruth,
upate raha na wewe.
to also receive joy.
Akampanga kimawazo,
And she
akamwambia kwamba unaweza enda kila siku kushamba ya ndugu yake ya bwana yako Boazi.
said to her, every day you can go to Boaz's garden.
Kukatisha historia,
To make this brief,
Naomi, Ruth alienda huko
Ruth went there
na huyu Ruth akafika kuolewa na Boazi,
and Ruth married Boaz,
wakamzaa mtoto wao ya kwanza Obedi,
and they had their first son Obed.
na huyo Obedi akamzaa Yese,
And Obed gave birth to Jesse.
Yese akamzaa Daudi.
Jesse to Jesus, to David.
Ndio kunatoka kizazi cha Yesu Kristo.
And that is the generation of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alifuata maadili na mashauri ya mama yake mkwe.
Because she followed instructions and the teachings of her mother-in-law.
Nataka kusema kwa wamama wakwe wote, Bwana Yesu asifiwe.
I want to say to all the mother-in-law, Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopata mwalikazi
When you receive your daughter-in-law,
huyo naye mkonsidere kama mtoto yako,
also consider them as your child.
mkonsidere kama binti yako,
Also consider them as your daughter.
umpende, umshaurie kwa hekima
Love them. Advise them with wisdom and love,
na upendo, maana na yeye ni mtoto yako.
because they're also your child.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
That God help us.
Maana unapompenda mtoto yako mwanaume, utampenda na mke wake wote.
When you love your child, you will also love their wife or husband.
Na ukimchukia mtoto yako mwanaume, utamchukia na mtoto yako wa kike ambao ni mkwe yako.
And if you hate your child, you will also hate your in-law.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie kanisa la Bwana.
God help us, Church of God.
Tufuate mfano mzuri wa Naomi.
Let's follow the good example of Naomi.
Huyu Naomi ni example mzuri sana wa mama wote wa Kristo kuchukua.
Naomi is a good example for the mother-in-laws.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwapende wakwe wenu, muwatendee mema, muwasaidie wapate kujenga ndoa zao.
To love your in-laws, to treat them well, to help them build their marriage.
Maana kazi ya wewe mzazi ni kujenga, ni mshauri kwa mtoto ili apate kuendelea vizuri.
For your job is to be an advisor and a builder, that your child can continue well.
Angalia mtoto anaonaka karibu hapa, haonake kule mbali, lakini mzazi anaonaka kule mbali.
See, a child sees near. They might not see far, but a parent sees far.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anaweza kuona kitu cha leo kinamfurahisha na furahi, lakini wewe mzazi unajua madhara, unajua buzuri na bubaya.
A child can find something satisfying today, but as a parent, know the consequences. And you know between good and bad.
Mzazi una hekima, saidia mtoto kujenga ndoa yake.
You have wisdom. Help your child build their marriage.
Usikuwe tatizo ya mtoto ili wapate kuachana.
Do not become the reason your child separates.
Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa roho ya kuachana kwa watoto wetu.
I speak in Jesus' name. I refuse the spirit of separation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi, simama kama mama, saidia yule mkwe wako, binti yako apate kulea mume wake vizuri.
As an in-law, stand and help your daughter-in-law to take care of their husband well.
Hata kitabu cha Tito kinatusaidia hicho.
Even Titus helps us.
Tito 2 nasema, wamama wazee saidieni wa binti, saidieni vijana wapate kujua kuchunga ndoa zao.
Titus 2 tells us that mothers should help their daughters to know to keep their marriages.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi, jua nafasi yako, mama mkwe.
A parent know your place as a mother-in-law.
Kuna wazazi wengi alikuwa anachunga pesa za mtoto yake wakati hajaoa, anataka mpaka tena mtoto alishakuoa aendelee kuchunga hizo pesa zake.
There are many parents that will take care of their son's money. And as they get married, they still want to be in charge of their finances.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, achilia, maana hiyo sio tena ya kwako, ile ni pesa za mke wake na yeye waanze maisha.
I tell you in Jesus' name to let go, because that is not yours. That is for them to start their family.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wazazi wengine, amena, akiona mwelekazi anavaa nguo mzuri, anaangalia kijicho, anaangalia kijicho.
There are other parents. Amen. When they see their daughter-in-law dressed well, they look at them a certain way. They see them a certain way.
Shindwa kwa jina la Yesu Kristo.
We rebuke this in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwache akule mema ya mume wake, na wewe ulikula mema ya mume wako.
Let them eat well in their family. You also ate well from your
Mchunge mzuri, ule ni mwelekazi wako, ndio anakwenda kuendelesha kizazi chako.
Take care of them as your daughter-in-law. They will continue your generation.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama mpo?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kama mamako mkwe iko Afrika, msaidie, mtumie.
If your mother-in-law is in Africa, help them and send them.
Kama ni chakula mtumie, ni mama yako.
If it's food, help them.
Anakesha, ungepata huyo mume kama asingemzala.
You wouldn't give.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna watoto wa binti sana wanakuwa na hiyo tabia sana.
Amen. There are many daughters who have that behavior.
Akishaolewa kwenye familia, anataka kuya kuharibisha, anataka pia kuseparate mtoto na mzazi wake, na kuambia na kukemea kwa jina la Yesu.
When they marry into the family, they want to bring destruction. They want to bring separation from the parents and the child. I rebuke it in Jesus' name.
Binti yoyote iko mahali hapa, unapokwenda kuolewa, wenda kuheshimu mzazi wake wa bwana yako, maana haungepata huyo mume kama huyo sio mzazi wako.
Every daughter, when you get married, honor your mother-in-law, because you wouldn't receive that husband if it wasn't for their parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wazazi, shikeni tabia ya Rutha.
Parents,
Wazazi, shikeni tabia ya Naomi.
hold on to the character of Naomi.
Na mabinti yeyote iko hapa, shika tabia ya Rutha.
And daughters, hold on to the character of Ruth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshimu mama yako mkwe.
Honor your mother-in-law.
Heshimu baba yako mkwe.
Honor your father-in-law.
Haungipata yule mume ambaye unamuita bebe bebe.
You wouldn't receive that spouse.
Haujui kwenye alilelewa.
You don't know where they came from.
Haujui kama baba yake aliteseka, mama yake aliteseka.
You don't know how their parents suffered.
Uko unamuita bebe leo kwa sababu alilelewa vizuri, ndio kwa maana uliolewa naye.
You call them babe today because they were raised well.
Kwa hiyo mchunge mama yako mkwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Therefore, take care of your in-laws well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kwenda kutia macho kama degedege juu ya kuharibisha familia.
Amen. Amen.
Chunga mama yako mkwe. Bwana Yesu asifiwe.
Cherish your mother-in-law. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wadada wengi wanatoka kwenye manyumba na kwenye manyumba zao wanakuwa wanakania tu wa mama yao mkwe.
There are many daughters who look down on their mother-in-laws.
Anaketi kuna kania tu, mama yangu mkwe ataniona.
They come and say, my mother-in-law will see me today.
Mama yangu mkwe mimi sitaki kuishi karibu yake.
I don't want to live near them.
Hatukufunga, utaenda kwako kwa salama, lakini utoke na baraka za wazazi.
You can go to your house in peace, but leave with the blessings.
Na sio kuwa kwako njoo kwa sababu utawacha wazazi wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukue kwako, mpaka mchango wako uko lazima kwa wazazi.
Amen. Amen.
Na mchango wa wazazi uko lazima kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambao utapita ambao mzazi wako alipitaka, atakwambia pita hapa kwa sababu alishaka kupita pale kwa unatafuta kupita.
Amen. There are places you will pass, and your parents will help you because they've already passed there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mabinti oye!
Amen. Oh, yeah.
Mabinti mupo hapa wanaotamani kuolewa, wewe ndio unachunga hii jambo.
Keep this in mind.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiende kuongeza stress. Stress ni wewe mwenyewe.
Don't go to add stress there.
Mimi sipendi kuikana na mama yangu mkwe.
Saying, I don't want to stay with my mother-in-law.
Sipendi. Wewe ndio kwanza mfukuze kwa mama yako kwanza. Mfukuze kwa mama yako. Jua upendi kuikana na mamako mkwe.
Try kicking them out. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Tusikopi kumitandao.
Let's not emulate what's happening online.
Utakuta mtu yuko anasema sema kumitandao, haina njoki iko.
You'll see someone online, that's not how reality.
Iko naenda kutafuta mavyua.
They're seeking viewership.
Kanuni ni kanuni. Ule ni mzazi wa mama, wa baba yako, wa mume wako.
Instruction is instruction. They are the parents of your husband.
Na vile ulivyomheshimu mama yako, mheshimu na yeye.
In the same way you honor your parents, also honor your in-laws.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana kumjibu mzazi wako kijicho.
Don't answer them anyhow.
Na watoto wanaume kwa hivyo hawana na akili sawa.
Even young men sometimes, when they marry, they
Utawaona wanapoolewa, wanapooa, anakamata mapenzi yote anampatia mke wake, anamkatala hata mzazi wake.
give all their love to their wife and reject their parents.
Mke wake akimwambia aseme mama yako ni mlozi, ndio.
If their wife tells them your mother is a witch, they accept.
Mama yako hivi, ndio. Shindwa kwa jina la Yesu wewe.
Fail in Jesus' name.
Chuma baraka kwa mzazi wako.
Reap blessings from your parents.
Mzazi wako hata awe kiwelewele, hata awe mlevi, hata awe aeleweke akili, ni mzazi wako ana neno la kutamka juu ya maisha yako kubadilika.
Your blessing, your parents, even how they are. Despite the way they are, they are your parents that can speak a word of transformation for your life.
Sio kila mtu unayeona kwenye barabara ni mzazi aseme alilogwa. Kuna wengine walipata razi ya wazazi wao.
There are others who are cursed because of their families.
Unawakuta wako homeless mbaita kwa sababu juu ya wazazi hawakutii wazazi wao.
You find them homeless because they disobeyed their parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tumalize hii mfano.
Let's conclude with this example.
Kuna wakati moja, haleluya, kuna mwanadada moja aliolewa kwenye familia.
There was a time, amen, there was a certain lady who married into a family.
Anapoangalia mama yake mko kwenye mafiga wanaikala, anaikala hivi, mniangalie vizuri.
When she saw her mother-in-law sitting at the kitchen, she would say, follow me quickly.
Mimi mama Riziki na ubu bunene bote.
Mama Riziki.
Mnafikiria pa kusimama nitasimama je?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ule mtoto mwanamke akamwambia bwana yake aseme, bebe, unaona hivi mtoto kunalia usiku, niko namuona mama yako mkwe, mama yako.
That young lady told her husband, saying, babe, you see this child crying every night. It's because I keep seeing your mother-in-law.
Huko namuona mama yangu.
I keep seeing my mother-in-law.
Mtoto mwanaume anasema, huko namuona mama yangu?
And the husband said, you're seeing my mother?
Aseme ndio.
And she said, yes.
Tupatie habari, huko namuona je?
And he said, how are you seeing her?
Bebe, tulikuwa mumafiga, niko napiga chakula na mama.
She said, babe, we were at the kitchen. I was cooking food.
Sasa mama yangu akatafuta kusimama nipatie kama nini.
And my mother-in-law, my mom wanted to give me something.
Nikaona mama yangu ananifulamia.
And I saw my mother-in-law do something.
Ili alikuwa ananiloga.
She was trying to bewitch me.
Ndio kwa maana mtoto alale.
That is why my child is not sleeping.
Kwa taifa yako, yule mzazi, yule mtoto akaenda kustaki.
That parent, that child.
Bilipitika Tanzania.
This happened in Tanzania.
Akaenda kustaki.
Went to call the police.
Wakati anaenda kustaki, Aseme mama yangu muko iko na niloga.
Saying that my mother-in-law is bewitching me.
Iko na kuloga je?
How is she bewitching you?
Iko nafanya tafuta kusimama.
Every time I tried to stand, she would do something.
Anakwenda kunifulamia. Hebu niambie, ina hebu bunene mimi nitasimama hapa je kama sita kunja mgongo? Niambie kwanza kama kwa hivi bunene nitasimama hapa je? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bunene na miaka nitasimama hapa je? Sitanibidi mpaka nifanye hivi nifanye hivi ndio nijue kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninaposimama hivyo, mtoto anasema niko namuangia. Anapeleka hiyo habari kwa polisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mabinti, ninakwenda kuwaambia siku ya leo, hawa ni wazazi wenu.
Daughters, I tell you today, these are your parents.
Miaka ishaenda, miguu inauma, pa kuamuka ni seremoni.
They work is a ceremony.
Inanipasa nizunguluke.
They must turn around.
Nizunguluke ndio nijue kusimama.
Turn around. That's how they can stand well.
Sina sawa sawa na wewe ambao ungali kijana.
I'm not the same as you who are still young.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikutana na polisi mzuri.
She found a good police.
Huyo polisi akawasikiliza, alikuwa ni polisi mwanamke, mwanaume, akawasikiliza kwa hekima ya Mungu.
And the police heard this. And he heard her. With the wisdom of God.
Kukapita mama mwingine mwenyewe alikwenda kwenye mashamba,
Another woman passed, was going to the garden, and called her and said, come and sit here.
akamuita, asema kuya we mama, ikala chini. Akatandika mkeka. Mama anaikala, anatafuta kusimama, anafanya hivyo hivyo.
She put her rug down. Whenever she would stand, she would do the same thing.
Anaikala, anazunguluka, anafanya mpaka anakunja mgongo.
She would surround the place and kneel her bend her back.
Polisi anamwambia mama, zawadi yako iwende. Anaita wale watoto vijana wawili, mke na mume, ambao walilokota mama yao uchawi.
She called the Amen.
Mnaona gisi huyu mama anasimama.
Amen.
Huyu ni mama yenu mu? Ni mama yenu huyu. Si ni mama mwingine alokota barabara. Sana simama vile vile ambao baba yako mama yenu yuko anasimama kule kunyumba. Sasa kwa taarifa yako nitawafunga na nitawatandika fimbo za sawa mpaka mheshimu wazazi wenu. Bwana Yesu atusaidie.
God have help us.
Ule mama akaitwa, iko pale.
That woman was called.
Wakasema hivi watoto wako tunawatia ndani 1 week.
And they say your children are in prison for 1 week
Wapate fundisho, wafundishe watoto wengine wajue kutii wazazi wao.
to learn to obey their parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi, sio habari, si hadithi aseme, ni kitu kilifika.
Amen. This is a story. It's something that occurred.
Watoto wale walipigwa fimbo za sawasawa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni wao walienda kushtaki na wao ndio wakapigwa fimbo za sawasawa. Mpaka tena mama anasema hapana, hapana, muwasamee, muwasamee. Polisi aseme mpaka niwanyoroshe vizuri, wapate akili timamu, waheshimu wazazi, iwe mfano wa watoto wengine kuheshimu wa mama wao mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, kanisa la Bwana, wadada, mabinti, wa baba, wake, mabibi na mabwana, tujenge familia yenye amani.
Therefore, beloved, beloved, the church of God, young ladies, young men, fathers, mothers, husbands and wives, let's build a family of peace.
Tujenge familia yenye amani.
Let's build a family of peace.
Tujenge familia yenye upendo.
Let's build a family of love.
Tutafute upendo katika familia.
Let's seek love in the family.
Pendeni wakwe zenu, pendeni watoto wenu.
Love your in-laws, your children.
Fundisheni watoto wenu mambo mema.
Teach your children good morals.
Washirikisheni katika mambo mema.
Engage them with good morals.
Ukiwa na jambo waambie, washirikishe na wanafamilia.
If you have an issue, tell them as a family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakiwa na hoja wasikilize.
If they have a desire, listen to them.
Sikilize watoto wenu wazazi.
Listen to your children, parents.
Mchangie kwa pamoja ili familia iwe na upendo.
That the family can have love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukatae msongo wa mawazo, maana unaua.
Let's refuse stress because it kills.
Ni kuua familia, ni kuua kizazi.
It kills the family.
Na Mungu atubariki.
It kills the family.
Simameni tuombe.
And God bless you. Let us stand in prayers.
Hallelujah. Simama tuombe wapendwa.
Let us stand and pray.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naamini kwamba Roho Mtakatifu amekufundisha mengi
I believe the Holy Spirit has taught us many things
kwa ajili ya thamani ya kila mmoja mwenye familia, ndani ya familia.
about the value of each individual in the family.
Baba ni kichwa cha familia.
The father is the head of the family.
Lea familia kwa upendo.
Cherish the family with love.
Lea familia kwa kuitunza vizuri.
Take care of the family with protecting it well.
Ombea familia yako.
Pray for your family.
Chukua majukumu yako.
Take on your responsibilities.
Mama, simama kama mjenzi.
A woman, stand as a builder.
Simama ukilea familia vizuri.
Stand up and build your family well, teaching them good morals, to honor their father,
Ukifundisha maadili mema. Wapate kumheshimu baba yao, watoto wao. Wapate kuheshimiana wao kwa wao.
to honor each other, even other parents.
Hata kuheshimia wazazi wengine. Na watoto, heshimuni wazazi wenu, ili maisha Yenu yawe marefu.
And children, honor your parents, That your life may be long.
Vifo vingi vinatanda Marekani.
Many deaths occur here in America.
Watoto hawapendi kuheshimu wazazi.
Many children don't want to honor their parents.
Usijijengee msongo wa mawazo.
Do not create for yourself stress.
Penda mzazi wako, msaidie.
Love your parents and help them.
Siku zako zitakwenda kuwa nyingi.
And your days will be long.
Na utakwenda kula mema ya nchi.
And you will eat the fruits of the land.
Kwa sababu umesaidia mzazi wako.
For you have helped your parents.
Usifiwe.